You've celebrated me,
So finally guys, it is what it is. Leo tumeamua tulete ama Tudraft ino hadithi ya Nyako ambayo inaendelea.
My kids.
Mwanzoni alituambia ya kwamba TikTok sio kitu cha mchezo na TikTok ni kitu cha maajabu ambacho watu wengi hawafai kwenda kule kwa sababu TikTok inachukua maisha ya vijana wengi sana especially kutoka Kenya. Sasa leo Nyako amekuja kwa mtandao na kusema wazi ya kwamba huu ndio mwaka wake wa mwisho kuingia TikTok. Yani huu mwaka ukishaisha TikTok na yeye basi. So nitakuletea hizi draft ambazo aliziongelea na nikuwekee video yake hapo ambayo mwenyewe alitamka kwa matamshi yake akiongelea kuhusu TikTok.
Down, 'cause I want to bow out. That is the truth. TikTok.
Alisema kwamba mumenisherekea, yani mumenisherekea vizuri sana, yani toka nianze TikTok nimepata mafans ambao wamenisherekea, na basi huu mwezi kulingana na Nyako asema kwamba huu mwezi watoto wake wanasherekea birthday yake. So hivyo ni kama anaambia mafans wake wamiminike kwenye live yake wakati watoto wake atakuwa wanasherekea birthday ili waweze kuwa gift wale watoto wake. So ni kama anaambia watu ya kwamba please come on my live so that you can gift my kids during their birthday. Na akaendelea baadaye akasema kwamba wale watu mtakuwa na gift, kujeni kwa wingi ili muweze kuwapa watoto wangu zawadi ndani ya TikTok. Hivyo ndio akasema, na huu ndio mwaka wangu wa mwisho mimi kuwa kwenye TikTok. Nimepunguza kasi kubwa sana kwa wale ambao wananifahamu, yani kwa wale ambao wanamfahamu Nyako wanajua wazi kabisa ya kwamba Nyako sasa amepunguza kasi, yani amepunguza. So TikTok haina uzuri wowote, yani TikTok haina chochote ambacho kina uzuri, yani TikTok ni hasara tupu kuliko faida. Yani akiangalia zile faida alizozipata ndani ya TikTok kulingana na faida na hasara alizozipata, anaona hasara ni nyingi sana kuliko zile faida alizozipata kulingana naye mwenyewe. Nilidhani hapa ni mahali tunaweza tukatengeneza content na tuweke watu wengine wasikie raha, lakini sivyo ambavyo nilivyotarajia. Yani yeye kulingana na Nyako alikuwa yadhani kwamba TikTok ni place ambayo yeye ataenda pale na afanye nini, atoe content, yani aongelelee jambo fulani na watu walipokee, walisherekee na liwe kama funzo kwa wengine, ili waweze kufanya nini, kugeuka mienendo yao ama kugeuza mienendo yao, lakini haikuwa vile ambavyo alikuwa ametarajia, na hiyo ndio moja ya sababu zake ya yeye kutoka TikTok na kusema kwamba TikTok kwa sahihi imejaa, ina watoto wadogo, ina watoto ama ina watu wengi ambao wamejaa pale, ambao kazi yao ni kupiga kelele na kazi yao ni kufanya vitu, kutukana, kutoa matusi, kucheza cheza, kufanya vitu ambavyo havina maana yoyote. Naye amesema hataki kushirikishwa kuwa mmoja ya hao. Afadhali nifuatilie kesi zangu, afadhali nifuatilie kesi zangu za kotini ambazo ziko Kenya na German, kwa sababu hizo ndizo kesi zinazonipa mimi pesa, ama ndio kesi zinazonipa mimi pesa mpaka niache kuongea hizi stories za tap tap, gift me, send me lion, all those things. So huyu mama yuko wazi kabisa kwamba ni afadhali afuatilie zile kesi zake ambazo ziko kwenye court cases, kama sasa tunavyojua kwamba one of the cases ambayo ni kesi kubwa sana ndani ya Kenya ya kwamba Nyako ameshtaki Safaricom baada ya kwamba Safaricom wametoa details zake za muhimu kwenye mtandao, amewashtaki. So yajua kabisa hizi kesi zikienda vizuri zitamlipa pesa ambazo hizo pesa zitakazolipa ama hizo pesa atakazopokea kutokana na hizi kesi zitamfanya yeye aachane kuingia TikTok. Na akazidisha akasema ya kwamba TikTok imemfanya akuwe mbali na watoto wake. TikTok imemfanya apate ugumu wa kulea watoto wake. TikTok imemfanya asiwezi kuwa na familia yake karibu. Kwa sababu gani? Masaa yote akilala, akiamka yuko TikTok, na hajachukua masaa mengi sana kwa maisha yake kwenye TikTok kuliko vitu vingine vyovyote vile vya maana. Na hivyo basi ni free, ni mfano tu huo, lakini kiukweli mimi na wewe tukaanza kujiuliza, ni simu hii, simu ambayo tunaitumia, the mobile phone that we are using each and every day, tukianza kujiuliza tunachukua masaa mangapi kugusagusa ile simu kutokana na yale vitu ambavyo tunaviangalia kwenye ile simu, ukikompea na vile vitu vingine ambavyo tunavifanya kwenye maisha yetu, utapata wengi wetu asilimia 80 tunachukua muda mrefu sana kutumia simu ama tunachukua muda mrefu sana kubofya bofya simu kuliko vitu vingine ambavyo vina maana zaidi ya ile simu ambayo tunaishika. So it is what it is, guys. This is just an example, kwa sababu the same person ambaye alikuja akatuambia kwamba TikTok haina maana na TikTok haifai mtu aingie TikTok, na the same person ambaye alikuja akatuambia that TikTok is harvesting the souls of Kenyan youth, amejitokeza na kusema ya kwamba she is ready to quit TikTok. Mimi na wewe ni nani? What are we waiting for? Hizo ni swali ama hilo ni swali ambalo nimekuachia wewe uketi ufikirie, na nitakuachia video ya Nyako full of it ambayo alikuwa akijieleza ama akiongelelea kuhusiana na yeye kutoka TikTok. Naomba usikize kwa makini, ufuatilie, alafu uniambie utajifunza lini. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
You've celebrated me, guys. My kids will be celebrating their birthdays next month here. Wale watu watakuwa na gift, kujeni you celebrate my kids. I think that is, this year is my last on TikTok, and then I concentrate on my foundation. I will bow out this year. I'm slowing down. Mkisha notice this month siko sana online. I am literally slowing down because I want to bow out. That is the truth. TikTok is not making sense for me anymore. It doesn't make sense anymore. I thought this was a platform where you come and create a content and people will celebrate that content, and it's not that, it's not about that anymore. It is different. It is crowded. It is too noisy, and I don't want to be part of that. I don't want to be part of that. F Kids, good morning. Dankeschön. And then I have a lot of court cases to chase. I have serious court cases on my sleeve to chase. I have 2 court cases in Kenya. I have 2 court cases here in Germany that I should keep up with. So kufanya TikTok, you know, TikTok can take your time. TikTok can really consume your time. Mam Nyako, thank you. Without you even realizing. I spend too much time on TikTok than my real life, even with my own kids. Yeah, so important things first. Important things first. And I think hizi court cases niko nazo pia ni muhimu juu huenda zikanitoa umaskini. These court cases I'm chasing huenda zikanitoa umaskini, na huenda ikanitoa kwa hii tap tap the screen, tuma roses, tuma lion, huenda ikanitoa kwa hii ujinga yote. So kama jana, I really wanted to come live and talk about giving up. I wanted to talk about despair. This is a good topic for so many people out there. You know, it is such, it is the kind of content I bring along that make people stick around. It is not about kutukana. It is not about disgracing people. TikTok is not about, hata matusi huwa hazilast kwa hii platform.